Hatimaye Mwenyezi Mungu ameweza kujalia Jumapili tumeweza kuifikia tarehe ile ya 27 mwezi wa 9, basi tumeweza kuifikia ikiwa salama salmini, na kama unavyoona watu wanaingia ndani ya kituo hiki cha ABUU JADAWI ISLAMIC DUA CENTER kwa ajili ya ile dua kubwa ya Ahlul Badr ambayo ilikuwa inatangazwa kwa muda mrefu sana itakuja kufanyika na leo imeweza kutimia.
Sasa vigezo ni viwili tu, tizame nini wanawake. Inakuja kukaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata siku moja akaulizwa madini,
Kama unavyoona watu tayari wanaanza kuingia katika kituo hiki cha ABUU JADAWI ISLAMIC DUA CENTER kwa ajili tu ya dua. Sasa usiondoke mbali, baadaye nitakuonyesha ni matukio gani ambayo yanazidi kuendelea na vitu gani ambavyo vinazidi kuendelea ndani huko katika kituo hiki cha ABUU JADAWI ISLAMIC DUA CENTER.
akaulizwa dini ni nini? Mtume akasema huwa husnul khuluq, huo ni akasema dini.
Naitwa Farida Saif.
Leo ni dua, leo ni dua, kila kitu leo ni dua, sio? Kila hatua leo hapa, kila hatua. Khalifa Swaleh tufungulie.
إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وفقنا الله لما يحبه ويرضاه.
Amin.
وفقنا الله لما يحبه ويرضاه. وفقنا الله لما يحبه ويرضاه. اللهم افتح لنا فتوح الأنبياء، فتوح الأنبياء، فتوح الأنبياء. صلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Funguzi mzuri na mwanzo mzuri inshallah. Tunakwenda kuianza ratiba yetu moja kwa moja kwa nasaha za ufunguzi, kwa nasaha za awali, kisha tutaingia katika ratiba ya dua baada ya nasaha hizo za awali. Tuseme inshallah.
Ni upande wa pili wa kituo cha ABUU JADAWI ISLAMIC DUA CENTER.
Hatukubali kutoa.
Tumetoka kule watu wamejaa, tumekuja huku pia watu wamejaa.
Yoyote mwenye kutoa huwa afilisiki.
Kama ambavyo unaona dua imefana kweli kweli katika kituo hiki cha ABUU JADAWI ISLAMIC DUA CENTER, ikiwa ni zoezi linaendelea pia kuweza kuchangia kituo hiki ili kuweza kuendelea.
Inshallah nyanyukeni inshallah. Hapa naomba njia nyingine hapa hapa. Mama pita hapa. Mama pita hapa. Hey, piteni hapo wengine. Fanyeni haraka haraka. Wengine tafuteni njia nyingine ya kupita. Ukipita sio lazima urudie hapo hapo.
Leo ndio ile Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2020, ile dua ya Ahlul Badr inafanyika leo ndani ya kituo cha ABUU JADAWI ISLAMIC DUA CENTER.
Zunguka hata huku. Ukitoa zunguka kule ili zoezi liwe lifanyike haraka haraka inshallah. Tunjooni haraka haraka na inshallah Mwenyezi Mungu anatustiri inshallah na anga lake.
Wakazi wa jiji la Mwanza wameweza kujitokeza kwa wingi kabisa na mashehe wameweza kufika kama ambavyo tulikuwa tunatarajia, na dua itafanyika kama vile ambavyo tulikuwa tunatarajia.
Yeye ndio muweza asiyewezwa na chochote chenye kuwezesha. Yaani kuna mambo Mungu anakuonyesha hapa hapa, lakini bado hata kutoa kujua kwamba huyu ambaye amelizuia wingu lake lisinyesheze mvua sasa hivi atalinyesheza baadaye, bado umekaa tuna shilingi 2000 yako, unaona ubakhili inshallah.
Sasa tuendelee kuona vitu gani ambavyo vinaweza kuendelea katika kituo hiki cha ABUU JADAWI ISLAMIC DUA
Yaani
Kama umelala haya, amka. Hapo katikati hilo gepu kuna nani hapo? Mbona naona watu hawajakaa? Mama mwenye mtandio wa njano imechanganyika nyeupe, wewe hapo. Hapo kuna watu hapo? Haya. Waliolala waamke inshallah, na naomba utulivu utawale zaidi. Tofauti na siku zote tunazoweka utulivu, basi leo utulivu utawale zaidi, kwa sababu kila pointi itakayoongelewa hapa ina umuhimu kwako wewe. Kwa hiyo usiwe ni mwenye kupuuzia, tuseme inshallah. Asipatikane mtu mwenye kuongea isipokuwa msemaji atakayepewa fursa ya kusema au kusoma dua huku mbele, tuseme inshallah. Na atakayeongea basi Mungu aupindishe mdomo wake, sema inshallah. Imepita hiyo. Imepita hiyo. Kwa hiyo tukae kimya. Inshallah fursa hii moja kwa moja naipeleka kwa Muadham Kumkum Darwish, Sheikhun Kabir, Sheikhun Talibu Zaki. Sahaba huyu miongoni mwenu mwamjua, wengine hamumjui, lakini leo hii mtamjua zaidi kwa kile atakachotufikishia kwa ajili ya Allah. Sema insha Allah. Allah, karibu insha Allah.
Allah, shukran. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insan walladhi Allamahu albayan wa huwa alladhi nazzala alquran huda linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Wassalatu wassalam ala sahibi alquran huwa Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sadruhu nuru alquran wa ala alihi ahbabi arrahman wa ashabi minhum Abi Bakari wa Uthman ibn Affan. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, takbir, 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 takbir. Inshallah, baada ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na uingiaji wa mudiru au kiongozi wa ABUU JADAWI Islamic Dua Center, Sheikh Abu Jadawi mwenyewe. Kwa wale wasiomjua, basi na imani leo wamepatapo kumjua, na wale wenye kumjua leo wamemuona yuko tofauti na siku zote. Hii ni kuonyesha siku ya leo ni siku adhimu sana. Katika yale masiku adhimu, hii siku ya leo ni siku adhimu sana, na ndio maana nina imani na nina yakini kwa kila ambaye atakayelikusudia lake kwa idhini yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala, litakuwa lenye kumuondoka. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Baada ya kusema hayo, awali ya yote tumetangulia kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuwa kabla hajaumba mahala, naye ndiye muumbaji wa mahala, anajua yaliyokuwa na anajua yasiyokuwa, na anajua yatakayokuwa, na anajua ambayo hayakuwa ni vipi yangelikuwa kama angetaka yakawa, na si mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika siku ya leo wengi wetu tunajua kwa nini tumekutana katika maeneo haya, lakini asilimia 95 au 99 tumekutana hapa kutokana na mitihani mbalimbali inayotukabili katika maisha yetu. Tumekutana hapa kutokana na dhiki na mabalaa kadha wa kadha yanayotufuata au tuliyokuwa nayo katika maisha yetu, na mpaka tumefika hapa tunayakini kwamba huyu tunayemuomba ana uwezo wa kutupa yale tunayoyatamani katika maisha yetu, na pia ana uwezo wa kutuondoshea yale ambayo tunayotamani yatuondoke katika maisha yetu. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Hata waja wema waliotangulia na wao walilifanya mfano wa hili tunaolifanya mimi na wewe, kufikia mahala tukaipeleka tukaiegemeza imani yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mazito ambayo yametusibu katika maisha yetu. Siku ya leo ni siku ya dua nzito ya Ahlul Badri, dua ambayo imekusanya mifumo takriban mitatu. Katika mifumo mitatu iliyokusanywa na dua, imekusanya maisha mazima ya mwanadamu katika dunia na akhera yake. Jambo la kwanza, kuna kutaka nusra kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake umetegemea kwake, umo ndani ya tauhidi ya kumpwekesha, kuamini hakuna wa kukunusuru isipokuwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, unahitaji mwongozo wa maisha ya kidunia kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo utakapoifaulu dunia yako, itakuwezesha kuifaulu na akhera yako. Kuna ndugu yangu mmoja katika ardhi ya Dar es Salaam anaitwa Balqasim, anasema endapo utakapokuwa na maisha magumu katika dunia, inawezekana pia kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako ikawa ni mtihani. Anatumia lugha hiyo, lakini pili anatumia na ushahidi ndani ya Qur'an, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwan Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika shetani kwenu ni adui na nyinyi mfanyeni kuwa adui, kwa kuwa huyu shetani hajifichi katika hali na namna ya uadui wake dhidi yenu. Asilimia 90 tuliokutana hapa, mitihani yetu yote inasababishwa na mashaitani. Mashaitani tunaowazungumza haina maana ni mashaitani wa kijini peke yao, la, kuna musharaka, kuna makubaliano, kuna maungano baina ya mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema ndani ya Qur'an, ashaitana yaidukumul faqra, hakika ya shetani amekuahidini nyinyi, amechukua azma, amechukua ahadi ya kukufanyeni kuwa mafakiri. Tunapomzungumza fakiri, nadhani tunamuelewa, ni mtu ambaye ni masikini. Ukiona mtu ana hali ngumu sana, kwa mujibu wa aya hii, sababu zinasababishwa na nani? Na sheitani. Wallahu yaidukumul maghfira minhum wa fadila wallahu wasiun alim. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekuahidini neema na kukusameheni yale ambayo mliokosea kutokana na ufakiri mlionao. Kuna watu wamekwisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanafanya makubwa ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhiki na mitihani walionayo, kutokana na mabalaa kadha wa kadha. Kuna watu mpo ndani mmekwishaingia katika matambiko ambayo mnakwenda kuamini kisichokuwa Mwenyezi Mungu, au hampo? Hatupo ndani? Tumekwishaingia katika makubwa kuliko hata hayo ya tambiko yanayoleta chukizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anasema amekuahidini kukusameheni endapo kana kwamba mtaacha ukweli wa kuacha. Na ndio maana Sheikh Abu Jadawi akafanya jitihada za makusudi kuweka kambi katika ardhi ya Mwanza. Lengo ni kuwatoa watu katika shirki, lengo ni kuwanusuru watu na mitihani inayowaingiza katika ushirikina, japokuwa anakutana na mitihani mingi sana, na Allah amnusuru katika hayo. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Hata baadhi leo wamo ndani wamekwishawahi kumbeza Abu Jadawi kutokana na jitihada anazozifanya. Leo tuko nayo humu ndani, lakini kuna watu wengi, mamia ya watu wamenufaika kutokana na Abu Jadawi kuwepo katika ardhi ya Mwanza. Nani anaweza kupinga hilo? Nimeingia takriban na wiki ya pili katika ardhi ya Mwanza baada ya kuondoka tangu mwaka jana mwezi wa 7. Kituo hakikuwa hapa, kilikuwa Nera, mtaa wa Selemani, si ndivyo Sheikh Abu Jadawi? Lakini kimehamia hapa. Wengi niliowakuta hapa ni wageni, sio wenyeji. Nini bishara yake? Asilimia 75 yaliyokuwa akiwahudumia wamekwisha maliza mitihani yao kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni siku nyingine, tunakwenda katika dua ya Ahlul Badri, muda mchache unaokuja kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo ndugu zangu Waislamu ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee mitihani tulionayo. Kuna watu mmeishi katika dhiki kwa muda mrefu, mmeishi katika mitihani kwa muda mrefu. Kuna watu mpo mundani, furaha katika maisha yenu hakuna, hakuna furaha katika maisha yenu kutokana na dhiki ambazo zilizokukabili katika maisha yako. Kuna baadhi mpo mundani mmekushatamani kufa, hamuoni faida ya nyinyi kuishi kutokana na mitihani mlionayo. Ndiyo maana jopo la Abu Jadawi Islamic Dua Center likakaa kikao maalum, likatoa taarifa katika jopo la Sheikh Khalifa Swalehe Makarama, wakakaa pamoja wakatafakari vipi watakunusuru wewe na mitihani ulionayo, vipi kupitia wao itakuwa ni sababu ya wewe kunusurika na dhiki ulizonazo, vipi kupitia wao itakuwa ni sababu ya wewe kuondokwa na maradhi ulionayo, kupitia wao vipi itakuwa sababu ya wewe kuondokwa na nuksi ulizonazo na mabalaa mbalimbali. Wakafikiana kuiandaa dua hii nzito ya Ahlul Badri ya zilzala. Lengo ifikie mahala hata yule anayekufanyia uadui Na yeye ifikie punde aliye kama namna ambavyo wewe unalia, na yeye ajute kama namna ambavyo wewe unajuta, na yeye ahuzunike kama namna ambavyo wewe unahuzunika, na yeye aikose furaha katika dunia kama namna ambavyo wewe unaikosa furaha. Lakini haikuishia tu katika Ahlul Badri hiyo, ikaandaliwa dawa maalum. Ya kwanza ilikuwa ni alwiqaya, hii ni dawa ya mafuta. Lakini pili, kuna mti wa maajabu. Huo mti unatolewa makusudi kwa lengo la kutazama kipimo cha dua. Elimu ni pana sana. Unaweza ukasema vitu haviwezekani, lakini vinawezekana. Usiseme hakuna, sema sijui. Tunafahamiana eh? Usiseme hakuna, sema sijui. Na usiseme haliwezekani, sema siwezi. Elimu ni pana. Zama ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimama katika hijra ya mwisho akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo dini imekamilika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na Mwenyezi Mungu ametia neema zake katika dini hiyo. Wa raditu lakum al-islama dina, na amekutakeni Uislamu uwe ni dini yenu. Mwenyezi Mungu amekwisha kukamilisha kila kitu katika Uislamu. Ikaandaliwa dawa maalum kama kipimo cha wewe unaishiriki dua hii, kuonyesha dua yako itatoa majibu gani katika yale uliyomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takriban masiku manne yaliyomalizika kabla ya siku hii ya leo, tulikuwa na semina hapa inayoendelea. Moja ya semina iliyokuwa ikiendelea ni watu kutafuta radhi za wazazi wao.
Mambo ambayo yanaendelea ndani ndo haya, kama ambavyo unaona nyuma yangu watu tayari wameshajaa katika kituo hiki cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center kwa ajili ya kusubiri mashehe kuweza kuingia, wale ambao wametoka jijini Dar es Salaam na kufika jijini Mwanza wakiambatana na shekhe mwenyewe ABUU JADAWI.
Mungu akuone unapigania jihadi hiyo, na jihadi ni jihadi nafsi. Sasa hivi hamna jihadi ya upanga, kushika upanga kwenda kupambana na maadui. Sasa hivi ni jihadi nafsi, nafsi yako ikupelekee upambane na shari zote ambazo unazoona hapa Mungu anaadhibiwa
Tunawasubiri kuweza kuingia katika kituo hiki na kuweza kuanza shughuli yetu rasmi.
hapa, an yaraka Allah fima amara bihi, Mwenyezi Mungu akuone ukiyafanya yale ambayo alikuamrisha.
Kwa muda huu hapa ikiwa ni maongezi yanaendelea ya shekhe pamoja na watu ambao wameweza kuhudhuria kwa ajili tu ya kuweza kuwasubiri wale mashehe kuweza kuingia humu ndani katika kituo hiki cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center.
Mwenyezi Mungu akuone mwema unafanya wema. Miongoni mwa vitu alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba ila akhir aya.
Basi baadaye watakapoingia nitakwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea na ni vitu gani ambavyo vitazidi kuendelea.
Miongoni mwa vitu Mungu alivyoviamrisha.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, kafani fakhra an yakuna laka abda. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa salawatuhu wa salamuhu ala man qala ya rabbi ya rabbi la as'aluka an nafsi wala aminata allati waladatni wala halimata allati arda'atni innama nas'aluka an ummati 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 la arda wahid min ummati fi jahannam. Qala Allah ya khali alhammi ma ashfakaka ala hadhihi al-umma ummatuka khalqun dha'ifu wa anta an-nabiyyu sharifu wa ana rabbul latifu fakayfa yadi'u ad-dha'ifu bayna ash-sharifi wal-latif. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Thumma uhayyikum bi tahiyyati al-islam, atahiyatu allati awwaluha aman wa awsatuha rahma wa hiya salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tujalie amani ya mioyo kuanzia leo, semeni inshallah. Allah tujalie hisni na kinga kuanzia leo, semeni inshallah. Allah akinge majumba yetu tunayotoka kuyaacha na tukaja hapa kwa ajili ya kumwomba yeye, semeni inshallah. Allah tujalie amani na salama katika kata zetu na wilaya zetu na mkoa wetu, semeni inshallah. Allah atuvushe salama katika uchaguzi tunaokwenda nao, semeni inshallah. Allah wadhalilishe kila anayetufanyia uadui tunawajua na tusiowajua, semeni inshallah. Allah atujalie amani na salama ambayo kila mmoja atakuwa katika kaburi lake, semeni inshallah. Allah atujalie amani siku ambayo baragumu litapigwa ili tutoke kwa ajili ya kukutana na Mola wetu, semeni inshallah. Allah ajalie amani kisimamo cha kiyama kiwe na tuwe pamoja na Mtume wetu Muhammad. Amani ya Mungu tunayoililia leo iwe ni sababu ya kuingia katika pepo na Jannatu Firdausi pamoja na kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni Mtume wetu Muhammad, pamoja na mashehe zetu na wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na Waislamu wenzetu, minal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat wal khashiina wal khashiyat al ahyai minhum wal amwat. Mwenyezi Mungu atujalie tukutane nao katika pepo, semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku maalum, tusiwe na shaka na anga jinsi ilivyo. Mungu atatupa kimvuli kwa muda inshallah, tukimaliza ataishusha mvua yake. Semeni inshallah, semeni inshallah. Inna Allaha ma'ana. Leo Mungu anatutazama, tunataka nini atupe? Milango ya mbingu inafunguka kwa sababu dalili, Mtume anasema kitu chochote chenye kukubaliwa Mungu siku hiyo huleta ishara yake. Angalia hali ya hewa ya leo. Mungu Semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijatoa darsa fupi na kueleza yale ambayo shekhe wangu ametoka kueleza muda mfupi, ambao amesema mimi nitasimamia, na namuomba Mungu anipe wepesi niweze kuyafanyia, kuyasimamia, ili iwe ni saada katika taasisi yetu ya Abu Jadawi. Someni inshallah. Ndugu zangu Waislamu wapendwa kwa ajili ya Allah, jambo la kwanza ambalo nataka niliseme kabla ya darasa yangu kutoka kwa Alhabibuna Almustafa Sayyiduna Muhammad, wama adraka ma huna, ni kitu gani kitakachokujulisha hapa huko mahala gani? Huna madrasatu nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ulipo muasisi wa darasa hii ni kipenzi wa umma Alhabibu alladhi turja shafa'ata likulli hawlin min alahwali muqtahimi Rasulullah faqa nabiyina fi khalqi wa fi khalqi wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Huyo ndo muasisi wa darasa hii. Hivyo nitayaleta maneno yake nikupeni na nikubebesheni, na mimi yawe ni mzigo kwangu, tukafanye kazi baada ya hapa, ili tumjue Mungu. Tukimwambia sasa Mungu nawe kauadui, Mungu anasema wewe kaishanijua, falyastajibu li waliyu'minu bi. Sasa nampa leo Mungu, asitoke mtu hapa hajampa. Semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kuna jambo moja nimeamua kulibeba. Kuna watu wana nyumba mbili, si ndivyo? Kuna watu wana nyumba tatu, kuna watu wana jamaa zao, kuna watu wana wazazi wao, kuna watu wana rafiki zao, kuna watu wana ahli zao.
Lakini kwa kuchukua alwiqaya, ambayo hii alwiqaya ndio utakwenda kuchanganya na huo mchanga, na kwa ajili ya kwenda kufanya kazi katika kichuguu kwa ajili ya kinga yako wewe.
Mwingine amekuwa na uwezo 10,000 imempa tabu, amejichukulia yeye mwenyewe, lakini alikuwa anatamani apate mbili apate tatu, lakini uwezo ulikuwa mdogo. Kweli au sio kweli?
Lakini kuna wengine wanaishia kutazama tu kwa watu, anatamani na yeye angepata, lakini 10,000 imekuwa ni mzigo mkubwa. Huyu tunamrahisishia vipi? Kuna mtu amechukua yeye anatamani amtengenezee na mwanaye
apate kinga ya maisha, maana akiugua huyo mzigo mzito utaubeba wewe, bado pesa, gharama, maisha ya dhiki na tabu, amani ya moyo utakuwa hujaipata moja kwa moja. Kuna jambo nimeamua kulibeba kwa dakika hizi chache, semeni insha Allah, semeni insha Allah.
Kwa yule ambaye atakuwa amechukua vitu vyote alivyopewa kwa sadaka shilingi 10,000, lakini anatamani amchukulie na mwenzie, amchukulie mwanaye, au ana nyumba mbili mpaka tatu, au ana watu wawili mpaka watatu, anataka na wao waingie katika hisni hata kama hawapo,
dua itawafikia. Semeni insha Allah.
Lakini mfukoni anasema shekhe, mimi na shilingi 5,000 ndo ninayo, 5,000 ndo ninayo.
Ofa hii naibeba insha Allah. Semeni insha Allah. Inshallah, nilikuwa natoa maelekezo sahihi hapa.
Tatoa ofa hivyo vitu kwa shilingi 5,000 na nitatoa dakika 10,
zikipita tunawasimamisha watu, baadaye itabadilika inarudi pale pale 10,000. Na zikibaki Sheikh Abu Jadawi nitazibeba na utanipa shekhe wangu, nitaenda nitakoga nijikinge usiku na mchana. Semeni inshallah.
Takoga, nitachukua michanga kila siku eneo kwa Mungu,
kwa sababu hakuna watu wanaosudiwa vibaya kama sisi tunaofanya kazi ya la ilaha.
We kama amerogwa Mtume Muhammad amerogwa, sisi kina nani?
Inshallah, kwa kila anahitaji watapita vijana. Sheikh Nurdin, huo mlango sasa unafungwa, nyanyuka hapo, tafuta vijana. Anayetaka kwa sadaka shilingi 5,000 ananyosha mkono, unampatia inshallah. Kwa hiyo naomba taratibu kama zipo inshallah, kila kwanza nataka niwaone, maana sio nasema tu. Naomba kila anayetaka kwa shilingi 5,000 anyoshe mkono. Aya, toa shilingi 5,000 yako kabisa, iweke tayari. So mtu anapita hapo, tunaanza kuzunguka dakika 10. Baada ya dakika 10 tunarudisha katika bei yake ile ya mwanzo. Sheikh Nurdin, hivyo vitu vilivyobakia vyote vianze kupita huko. Kama kuna vijana huko nje inshallah waanze kusaidia, maana tukisema tuinuke tutaharibu utaratibu. Toa shilingi 5,000 yako, ishike katika mkono wako inshallah. Alafu Sheikh Nurdin inshallah tuingie huko ndani tuweze kuzigawa. Sheikh nani?
Sheikh nani anaitwa Abedi? Sheikh Abedi, naomba ili zoezi lifanyike haraka haraka inshallah. Tumsaidie shekhe pale ili zoezi hili lifanyike inshallah. Dakika 5 zisipite inshallah. Chukua alwikaya, kama imebaki alwikaya wapitishie alwikaya, wakirudi nyumbani watachukua mchanga huko ndugu zao. Hata kama hujamchukulia mchanga, basi inshallah ili zoezi lifanyike haraka haraka inshallah. Tupite huku ndani ili tufanye jambo hilo. Sheikh Nurdini, tunakusubiri wewe tu huku ndani. Tunakusubiri wewe tu. Na kama zimeisha utuambie.
Na karatasi zitaendelea kuchukuliwa, kutolewa baadaye,
Si ndivyo shehe? Mbugani inshallah zitaendelea kutolewa kuanzia kesho inshallah.